Tunaendelea na sehemu ya pili. Usisahau kusubscribe, like na kushare, uendelee kupata simulizi hii punde inapotoka. Nilimwambia amfungue kamba, lakini yeye hakutaka. Nikamfungulia mwenyewe, nikamtoa yale matairi. Huyu dada alikuwa ananuka bangi, anaonekana ni teja. Uso wake una makovu, rangi yake ni nyeupe, lakini alivyofubaa sijui hata mara ya mwisho kuoga ilikuwa lini. Umri wake unaonekana bado kabisa, lakini sijui amefeli wapi. Nikamfungua nikaomba wananchi waniachie mie, nitampeleka kituo cha polisi baada ya kumhoji. Nikawashukuru pia kwa msaada wao. Huenda ningekuta duka langu jeupe kama sio wao. Nikamuingiza ndani ya duka, kisha nikafunga niwe mimi na yeye tu ndani mule. Haya, na wewe kwa nini umekuja kuiba hapa dukani kwangu? Kaka yangu, naomba unisamehe. Kwa nini umevunja hapa? Kaka, nisamehe. Ndio mmefundishwa hivyo kwamba mkikamatwa na wenye mali, lia sana omba msamaha, si ndio? Hapana. Haya, kwa nini haujibu maswali yangu? No, njaa tu. Sasa si ungeenda kuiba kwenye maduka ya chakula huko? Si ungeiba chakula? Kimya, hujui kujibu. Au, haya basi, utaenda kujieleza kituoni. Inuka. Nilimuinua baada ya kuona ananiletea kiburi. Yani, namuuliza hapa, yeye yupo kimya ananitazama tu. Bro, nimekuomba samahani. Mtu akikosea akiomba samahani, anasamehewa bro. Ha, huyu mwanamke ananichukuliaje? Yani ameniona mie mpole sijui, au ameona sijamfokea labda, au kumsaidia kumtoa kwenye moto, ndio kosa langu. Nilihisi hasira sana, kwani hajibu kile namuuliza. Okay, wacha tuone. Nilitoka na mkokota. Wala hakuonesha tena ile hofu aliyokuwa nayo mwanzo. Nikajua huyu mjinga anaogopa kifo na sio polisi. Nilivyotoka nje, nilitamani nimtupe kwa wananchi wamuue kweli, maana kama kipigo alikuwa amepigika kweli. Uso hautamaniki, amevimba na ameumia kila sehemu ya mwili. Damu nazo zilikuwa zinavuja. Nikamuonea huruma maana ni wa kike huyu. Nimezoea kuona ama kusikia wizi wa kiume ndio wanaua kwa kuchomwa moto. Nilitoka mpaka kituo cha polisi, nikatoa maelezo kuwa alikuwa anataka kuiba dukani kwangu na alikuwa ameshavunja. Nilikuwa na yule msichana wangu wa dukani, naye akatoa maelezo yake pale. Tukamkabidhi kituoni, tukaondoka zetu. Hapo tayari siku ilikuwa ishakuwa ndefu sana, nimechoka hata kazini sikuenda. Nikamwambia hata yule msaidizi asifungue tu, naye aende nyumbani kwake kupumzika mpaka kesho. Sikuwa nimefanya kazi leo, lakini nilichoka sana. Nikampigia simu Maya, mpenzi wangu, nimpe mkasa ulionikuta leo. Basi tulipiga sana story kwenye simu, nikampa mkasa mzima ilivyokuwa. Sema Maya ni mtu mwenye huruma sana. Huyu dada wa watu akasikitika akanambia, yani Damiani, hata usingemweka ndani huyo dada ungemuonya tu, then ukamwacha aende zake. Nami nikajikuta kweli najuta, sasa kwani nimeenda kumpeleka polisi mtu alipigwa vile akaumia. Nikamwambia fresh, kesho nitakwenda kama hajapata wadhamini, mie nitamtoa tu kuepusha dhambi. Akanambia nitakuja basi asubuhi, twende wote. Nikasema fresh, asubuhi. Maya alikuja home, nikaondoka naye mpaka kituo cha polisi. Nikamkuta huyo dada bado yupo ndani, akaitwa alipokuja sasa. Kwanza anavonitazama, hayo macho aisee kweli ni teja. Teja tena, alikuwa na ile sijui wanaita hangover. Anajua yeye bwana. Nilifuta kesi wala sikutaka fidia yoyote. Na vile alikuwa ameumia, vidonda vilikuwa vimevunda kweli. Maya akanambia tumpeleke hospitali. Mie nikasema hapana, wema niliomfanyia unatosha bwana. Kwanza ana kiburi, dharau, hajali hata kama ni mimi ndiye niliokoa maisha yake na alitaka kuniibia mimi. Maya akanibembeleza. We, Maya ni mdada mwenye huruma sana. Mara zote huwa yupo hivi, simshangai. Hapendi kumlipia mtu ubaya hata kama umemkosea kiasi gani. Mwisho nilikubali, tukampeleka hospitali binafsi na tulichukua PF3 kabisa kituoni. Akatibiwa vizuri, lakini wakatuambia inabidi apumzishwe maana ameumia sana. Tukakubali, nikalipia bill zote, kisha tukaondoka zetu. Nikampitisha Maya kazini kwake, then na mie nikanyoka kwanza Mbagala kucheki dukani, ndo nikaelekea Kariakoo. Mchana wakati nakula, ndo nikakumbuka yule binti kule kama amepumzishwa, ina maana chakula hatokula maana sikumwachia hela zaidi ya kulipa bill. Roho ya huruma ikanivaa, nikachukua chakula kwa ajili yake, nikachoma mafuta kuelekea hospitali. Nafika kwenye wodi aliyokuwemo, sikumkuta, nikaulizia kwa wauguzi, ndo wanashtuka hayupo. E bwana, tukamtafuta karibu jengo zima, mtu hayupo. Kuna mmoja baada ya kumwelekeza mgonjwa alivyo, akasema kama ni huyo alimuona akiondoka, kwa hiyo katoroka hospitali. Atajua yeye bwana, ili mradi mie nimetenda wema. Nilisubiri labda atarudi, alienda kutafuta chakula lakini wapi. Nilijikuta mpaka saa 10 na nikuta hapo hapo. Usikose sehemu ya tatu ya simulizi hii ya Daniella hapa hapa Hastenic Production.